Where we can live in dignity na tunaweza kujisukuma twende mbele. So nimewaeleza where we want to go. How do we go there? Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa vijiji. Kwanza tumetangaza nafasi ya vijana wakuje wajumuike na Climate Works, wafanye hii kazi nimesema hapa. Kuna wale watatusaidia kule kwa mito, kuna wale watatusaidia kupanda miti, kuna wale watatusaidia kutengeneza mabarabara, kuna wale watatusaidia katika program ya social housing, kuna wale watakaotusaidia katika interventions mbalimbali, kupanga ile takataka iwe biashara. Lakini tunataka nyinyi mtusaidie kuhakikisha kwamba hawa vijana ni vijana kutoka zile vijiji. Tusitoe watu kutoka mahali ingine tukaleta pale. We are going to have a program where we are going to make sure that we localize hawa vijana wakuwe pale, ndio tusaidie hawa vijana. Tunataka pia mtusaidie, tumesema ya kwamba vijana pia tuwa spread, wasikuje watu 10 ya familia moja. Nyinyi mtusaidie at least family ikuwe represented, family hii, family ile, family ile, family ile, ndio tuweze kujumuisha Wakenya wengi. Si mnajua hiyo mpango? Mtashindwa kutambua ni nani wa namna hii namna hii, si mtajua? Mnajua sio? Na nyinyi mtapanga vizuri mpaka tuwe na utaratibu mzuri mpaka iende laini. Mimi nawaomba vile vile mtusaidie isiingizwe siasa duni ya ukabila. Sijui kama tunaelewana. Isiingizwe siasa ati oh, ni community fulani inataka kufukuzwa, si ni community fulani ndio inapangiwa. Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote? Eh? Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Omolo, nikawaambia tufanye hii kazi kwa niaba ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu, because I want us to do this for our great country. I want us to make sure that this becomes a Kenyan project that is aimed at making sure that we transform our country. Mtu kama anataka siasa, aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa Kenya. Sisi ni Wakenya na Nairobi ni mji ya Wakenya wote. This is a cosmopolitan city and we want to live together harmoniously. Nimeona machifu wanaongea hapa ni wa kutoka jamii zote. So tuungane namna hiyo, tupangane namna hiyo. Na mimi nawaomba tafadhali, naomba tena, tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii. Tumekubaliana jameni? Watoto ni watoto wetu. Nyinyi ndio mnajua wale wanaishi katika vijiji zenu. Make sure that all the kids, all the children from your villages wanajumuishwa katika hii mpango, ndio tuweze tuende mbele pamoja. Mimi nataka vile vile mnisaidie jambo la tatu, kuondoa ufisadi kwa hii maneno. Mtu asikuje aseme okay, unajua mimi utoe hii ama ufanye ile ama ufanye hivi ndio upate hii ama ndio upate ile. Please. Naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu, naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie, muwe ni macho yangu. Mkiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I want to, I will, ikishindikana tafuta namba yangu nitumie, because we must deal with this nonsense. Sijui kama.